Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa abadilika ghafla na kugeuka mkali baada ya kutoridhishwa na ujenzi wa moja ya taasisi za umma alipokuwa anafanya ukaguzi. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, tafadhali nikukumbushe mtazamaji wangu kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Wanasema kiongozi mzuri sio yule anayecheka tu kwa kila jambo na kukubali tu kila kitu, bali yule anayethubutu kwa kusema hapana, kukataa na kukemea vikali bila woga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonyesha kukasirishwa na kugeuka mkali baada ya kutoridhishwa na miundombinu ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Namtumbo iliyopo mkoani Ruvuma. Kassim Majaliwa alitembelea hospitali hiyo kukagua mwenendo wa ujenzi Oktoba 18, 2022, ambapo hakufurahishwa na alichokikuta katika hospitali hiyo na kusema serikali haitanyamaza kuona baadhi ya watumishi wakifanya vitendo vya hovyo. Majaliwa alisema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Migelegele mara baada ya kukagua ujenzi wa hospitali hiyo ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma. Amesema, nimekagua ujenzi wa hospitali ya wilaya lakini sijaridhishwa na nimeagiza milango yenye hitilafu yote ing'olewe iwekwe yenye hadhi. Iweje imeacha nafasi juu hadi vidole vinapita? Mtu akifunga mlango wewe uliyeko nje unamuona ndani. Hii haikubaliki. Akikagua ujenzi wa hospitali hiyo, waziri mkuu alikuta baadhi ya milango imepishana urefu licha ya kuwa inapaswa ikutane ili kitasa kiweze kufunga na mengine kugoma kufunga, kurudi nyuma na kubakia wazi. Kufuatia hali hiyo, waziri mkuu amemwagiza mkuu wa wilaya hiyo kushughulikia mapungufu yaliyojitokeza ili kuweza kuipa hadhi hospitali hiyo.
Wazee wangu, mama zangu na vijana wote wana Namtumbo, pamoja na watumishi wa umma wana Namtumbo. Fedha ambayo inaanza kuletwa, imeletwa bilioni 3, tukaleta milioni 800 kwa ajili ya hili. Nataka niwaambie, nimeenda kuangalia majengo ambayo bado hatujaanza kuyatumia. Pale sijaridhika. Sijaridhika. Kwa milango yote ni ya hovyo. Na nimeagiza ing'olewe yote, iwekwe milango yenye hadhi ya wilaya. Huwezi kuwa na mlango una tundu juu, unaufunga ufungiki, kitasa kimekaa, unaona kabisa ile komeo limeingia hapa na alikai, mlango unafunguka. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais analeta pesa hii na amesisitiza thamani ya pesa kwa mali inayosimamiwa, ili wananchi waridhike kwamba pesa yao imefanya kazi thabiti. Narudia tena, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, simamieni milango inang'olewa ile na inaletwa milango bora. Na mimi napita hapa mwezi Disemba mwishoni. Kweli kabisa nawaambia, narudi hapa mwezi wa 12 mwishoni. Nataka nije nikute milango imeng'olewa na imewekwa milango standard na iwe na heshima, hadhi na ubora kuwa hii ni hospitali ya wilaya. Sasa unapita eti unasimama huku mlango umefungwa, aliyoko ndani unamuona, huo ni mlango. Haiwezekani. Namuuliza injinia mpaka saa hizi hapatikani hapa, technician, na huko aliko amezima simu. Huyo tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi. Mpaka tunaenda kukutana na wafanyakazi, tutamalizana huko. Lazima tuwajibike, kila mtumishi wa umma aliyeletwa Namtumbo kuwatumikia wana Namtumbo, lazima uwatumikie kwa weledi, kwa uaminifu na uwajibikaji. Huo ndio mpango wa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mtendaji mkuu siwezi kukubaliana na mtu yote wa hovyo. Siwezi kukubaliana na pesa aliyotoa rais wetu inaharibiwa bure. Bahati yenu imekuta mmejenga hili jengo. Hii pesa iko Namtumbo toka mwezi wa 4. Leo mwezi wa 10 wako kwenye renta. Kwani kutoka msingi mpaka renta si mwezi mmoja tu. Kama pesa ipo, hakuna wajenzi hapa. Mbona Namtumbo nyumba nyingi mzuri? Kuna shida gani ya wajenzi hapa? Kwa nini msingechukua wajenzi mkawaleta hapa? Kama hata kwa Namtumbo haina wajenzi, si mwende hapo Tunduru au Songea mjini mwalete wajenge ili wananchi watumikiwe. Na kuja leo mko kwenye renta.
Huu ni ubabaishaji.
Mtazamaji wangu, hilo ndio lililojiri kule mkoani Ruvuma, ambapo watu mbalimbali mitandaoni wamesema kuwa Waziri Majaliwa alichukizwa na kubadilika kama Mbogo. Tukumbuke hii ya kiongozi kuwa mkali na kutoa maamuzi papo kwa hapo awapo kwenye ukaguzi tulizoea kuonaga kwa JPM. Sasa wengi wamemchukulia kama Waziri Majaliwa ameanza kupita njia za hayati JPM. Niachie komenti yako hapa chini kwa lolote. Hii ni Limo Media na mimi ni Gladness Mfuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.